Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba zake, akthiru min dhikri hadhimil ladhat. Siku zote kawaida mwanadamu hupenda kutaiwa akipendacho na hapendi kukisikia akiogopacho. Hakuna kitu mwanadamu hukitukia kama kutaiwa asichokipenda na kama kutajiwa akipendacho. Na lao akajua kuna mahala atakuwa akitajiwa asokipenda, huwa hapendi kwenda sehemu kama ile. Na lao akajua kuna sehemu hutajwa ayapendayo, huwa apenda kwenda sehemu kama ile. Ala sabili almithali, watu wamekuwa hupenda zama, watu hupenda zipindi, watu hupenda mipira. Akiua mahala kama pale timu yake hutajwa vibaya, na ni madai tu kusema timu yangu. Wenye timu hawakuyui, hawakutambui, pengine hawakukubali haswa kuwa na sapota kama wewe. Ni aibu pengine kwao kuwa moya katika sapota wao ni wewe, lakini wewe ukaipatika. Unajua kuipatika, ukajiambatisha kinguvu. Lakini kwa yale madai unaodai, ukiwa mahala hupondwa ile timu unaodai ni yako, hupendi kwenda. Ukiwa kuna mahala wadai chama ni chako, kuna mahala hupondwa kile chama, hupendi kwenda. Yote nini? Ni kwamba utasikia jambo ambalo kwamba wewe hupendi kulisikia. Kwa kuwa wanadamu hutukia, wengi wao kutaiwa kufa kufa. Neno la kufa halipendezi kwa mwanadamu, lakini Muislamu mwenye imani hupenda kulitaya neno kama hili, hupenda kulisikia neno kama hili, kwa sababu kwake kufa ndiyo ndia pekee ya kuweza kwenda kukutana na awapendao. Na ndiyo kaona Bilal bin Rabah siku alipokuwa amekurubia kufa, mke wake alikinena maneno kama haya, wa karabah au wa kurbatah, dhiki zaja sasa, mume wangu yuwafa. Yeye anaona mke ni dhiki, anamkosa mumewe. Yeye mke anaona ni mateso kuondokewa na mumewe. Lakini hebu tumuangalie mume naye ampendaye mkewe, alikisema nini? Wa tarabah. Ikiwa kuna tarabu ambayo kwamba yafaa mtu kuisherehekea ni hii ambayo kwamba tarabu ambayo kwamba mimi naihisi kuwa naondoka duniani nenda akhira. Hii ndo tarabu nzuri. Kila mmoja ana tarabu yake, lakini kuna tarabu huwa ni nzuri ukiitaya, kwa sababu wewe ni mzuri katika tarabu kama hiyo. Wa taraba, tarabu hii ambayo kwamba naisikia raha yake kuanzia sasa sijaenda. Si wasema wale wendao kwenye hizo tarabu wanazoziita tarabu. Tarabu ni kutiribika, ni kupumbaa, ni kufurahika. Hizo tarabu wanazoziita kwambia kesho kuna tarabu ya nguvu. Bilali aliitaja tarabu ya nguvu zaidi. Lakini je, ni hiyo tarabu yako? Ni hiyo tarabu ipendayo wewe? Sikilize, ni tarabu gani? Ghadan alqal ahibba, Kesho mimi nakutana, manake baada ya kutoka roho yangu naenda kukutana na vipenzi vyangu. Una vipenzi gani wewe ambao kwamba watamani kukutana nao? Muhammadan wa hizbah. Tumsalie Mtume. Mi naondoka nenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa hizbah, na kina Sayyidina Abubakar na kina Sayyidina Umar na kina Sayyidina Uthman na kina Sayyidina Ali na wengineo. Kwa hiyo yule ambaye kwamba ajua kwamba kufa ni kwenda kukutana na vipenzi, alotwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, yule atakayekuwa apenda kukutana na Mola wake, na Mola atakuwa apenda kukutana na yeye. Na huwezi kupenda kukutana na Mola wako ila kuwa wewe umejiandaa, wajua kwake yeye ni mpenzi. Swawirisha wewe siku zote wamtukana hakimu, jaji gani yule, sijui nini gani yule, hana maana ukaambiwa kesho wapelekwa kwake, utakuwa na hali gani? Naswawirisha wewe wamsapoti yule jaji, wamsifu, wamfanyia atakalo, wamfanyia apendalo, waambiwe kesho enda kupelekwa kwa huyo jaji. Pelekani huko nyumbani huko bwana, kwake raha. Ndiyo hali hii. Ni mifano ya kiulimwenguni, lakini kila anayeishi kwa kuwa yeye amfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujifanyia yeye, yani ajifanyia yeye yale aliyoyataka Mwenyezi Mungu ajifanyie mwenyewe. Hatumfanyii Mungu sisi. Sisi tukiswali hatuswali, twaswali kwa ajili ya Mungu, lakini hatumswali Mungu, twajiswalia sisi wenyewe. Man amila salihan falillah. Ha. Kufanya ni lillah, lakini ajifanyia nani mtu akifanya? Mwenyewe, kwa faida yake ye mwenyewe. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia akthiru, fanyeni kwa wingi, min dhikri hadhimi ladhat, kutaja kile chenye kukata ladha, wa mufarriqul jamaat, na chenye kuwaepusha watu. Kulikuwa na familia, kulikuwa na mfulani, kulikuwa na baba ndani ya nyumba, leo hakuna. Kulikuwa na mama ndani ya nyumba, leo hakuna. Kulikuwa na mke ndani ya nyumba, leo hako. Kulikuwa na mume, leo hako. Kulikuwa na ndugu, leo hako. Kulikuwa na mtoto, leo hako. Kulikuwa na babu, leo hakuna kuita babu. Kulikuwa na mjukuu, leo hakuna kuita mjukuu. Kulikuwa na shekhe, leo hakuna kuita shekhe. Kulikuwa na imamu, kulikuwa na muadhini, basi kisia na wengine. Wa mufarriqul jamaat. Haya mauti yatajeni kwa sababu mwanzo hukata ladha. Je, na maana yule anayekufa hakuna tena ladha? La, kinyume. Mauti ni kinyume. Mauti tunhi quwwata alqawi. Mauti, mtu akiwa na nguvu sana, mauti huvunda ile nguvu yake. Wa tunhi dhu'fa dhaif, ule mnyonge sana anayeonewa, akishakufa huwezi tena kumuonea, kwisha. Wa faqr alfaqir, yule maskini sana akishakufa hakuna tena umaskini. Na ule tajiri sana akifa hakuna tena ule utajiri wake. Wadima madamim, ule alikuwa mwamuona ni mbaya, yule mwamuona handsome boy, kufa kwisha kwisha. Sasa maisha ya ukweli, wewe kwa kweli ni tajiri, yaanza hapo. Kweli wewe maskini, yaanza hapo. Kweli wewe ni mbaya, yaanza hapo. Kweli wewe ni mzuri, yaanza hapo. Tajiri wa amal ataanza hapo. Inaweza kuwa mtu hakumiliki chochote katika maisha tu ya juao, kumbe kuanza kufa akawa tajiri. Na waweza mtu amemiliki kila kitu duniani, kuanza kufa ameanza umaskini. Na tatizo ni kwamba ule anza umaskini wakati wa kufa hakuna tena njia ya kupata utajiri. Na yule anza utajiri kuanzia kufa hakuna tena kufukarika, haiwezekani.
Mtu alokufa ni maskini duniani ni tajiri akhira, ili kwamba kuna uwezekano kule akhira akafukarika. Hakuna hilo. Na yule ambaye kwamba yeye alikuwa tajiri duniani, mujarradi wa kufa akianza umaskini, hana amali njema, ndo wale wanaokuja sasa, rabbi rji'uni, e Mola nirudishe. Nataka kwenda kufanya nini wewe? La'alli a'malu salih, nataka kwenda kufanya mema. Ulikuwa wapi? Ulikuwa huyayui? Ulikuwa hutambui? Ulikuwa huna habari? Nilikuwa nimeshughulika na mambo mingi. Nafasi hakuna tena, hakuna kuriwind maisha, khalas. Sasa Mtume swalla sallam atuambia, kumbukeni kwamba nyinyi mwaona haya maisha yana ladha mnaoishi nyinyi, yenye kukata ladha hii ni mauti. Sasa usikuwe na akili ya kufikiria ladha hii, fikiria kuwa na akili ya kufikiria ladha baada ya kufa. Baada ya kufa kuna ladha nzuri zaidi. Yoyote ule wanaosifu ladha ya kitu kwa uhai hayayua ladha ya kufa. Ladha baada ya kufa ni nzuri sana, na ndio Mtume swalla sallam akatwambia wale wanaokufa katika kumtetea Mwenyezi Mungu, kuitangaza njia ya Mwenyezi Mungu, wakikutana na Mwenyezi Mungu atakuwa akimwambia, ya Rab, tamani nirudi tena duniani, nife tena katika njia yako, nife na kutumikia wewe. Mwenyezi Mungu amwambia, lakini mimi nimeshaandika, afae harudi. Nini ile ladha ya kuona kumbe ukimtumikia Mwenyezi Mungu ukifa kuna mambo mazuri sana, ngoja nende tena nitumikie nipate dede extra extra extra. Mwenyezi Mungu amwambia, basi mimi nimeandika kwangu mimi, afae harudi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka tuyakumbuke sana, haswa siku hizi yatukumbusha sana. Sisi tuwaona hapa watu washibu, adhuhuri janaza, alasiri janaza, pengine mawili mawili, pengine matatu matatu. Lakini tusiishi kwamba innaka mayitun, kwamba na mimi nitakufa. Tuishi innaka mayitun, wewe wafa. Hivi sasa mimi nafa, mimi nafa. Sasa ikiwa mimi nafa, nijiandalie. Kujiandalia kwa matendo mema, ujisafishe, uombe misamaha. Ndugu yetu Nasir Faraj, Mwenyezi Mungu amemkhitari, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema, amsamehe madhambi yake, amtakabalie mema yake. Ameishi na watu, ametangamana na watu, ndugu zake, wajomba zake, waomba kama kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa na marhum, amsamehe ili apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na kama kuna dhima yoyote amdai mtu au adaiwa na mtu, wajomba zake na ndugu yake Salim Faraj ametukua dhima yoyote, amuone Salim Faraj, na almarhum hakuna dhima yoyote katika shingo yake. Iko siku insha Allah taala tutakuja kuyaelezea kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumswalia, alikataa kumswalia mwenye deni, ili tujijue, tujipange, maana kuna watu hawaogopi kulipa deni. Mtume alikataa haswa. Kwa nini alikataa? Iko siku. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.